Huyo yo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nilikula vya kufisha na wala sikudhurika, kwa mapenzi yako niko salama, na njia ulizopita mie hazikuwa salama.
Piga makofi, fuatana nao hapo, piga makofi wao.
Kama si kwa msaada wako ningekuwa wapi? Uliruka salama.
Amina, amina. Amina, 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 amina. Amina, amina. Asante DJ. Kama umependeza chapa makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Wamependeza, wapendezi.
Wamependeza, wanang'ara.
Wanang'ari, wang'ari. Basi kama wanang'ari, mshangilie Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya. Lakini haleluya. Bwana sikiliza. Roho inaniambia hivi, tusianze hii sherehe kwanza. Baba na mama wamefanya nini? Wamependeza. Kama wamependeza, lazima soda Pepsi ya baridi.
We.
Haleluya.
Amina.
Lazima nini?
Soda na Pepsi baridi.
Pepsi ya baridi. Mama na Amina anakunywa Mirinda Orange, baba anakunywa Pepsi. Sasa nani atakayeleta hiyo Pepsi? Nani huyo?
Yuko.
Alete hapa hapo ndo sherehe yetu tuanze. Haleluya. Pastor Bella, usiniangushe tena, usiniangalie kwa jicho la huruma.
Amina. Amina.
Leta Pepsi hapa ndipo sherehe yetu ianze. Haleluya. Fanya haraka, fanya haraka, naomba uniletee. Naomba uniletee, fanya haraka, fanya haraka. Hatuanzi sherehe, hatuanzi sherehe. Naomba uje wote hela hapa. Naomba uje. DJ, ongeza mziki, ongeza mziki wakati kuleta hiyo Pepsi ya baridi. Namna hiyo.
Ulipanga mabaya imekula kwenye. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Ulipanga miovu imekula kwenye. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Yamebadilika.
Imekula kwenye, imekula kwenye.
Tena nimekula kwake.
Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika.
Mambo si ya sasa. Yanaenda yeah. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Imekula kwenye. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Fungua pochi, fungua pochi. Fungua pochi.
Imekula kwenye, imekula kwenye.
Namna hiyo. Mcheze Yesu. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tunaweza.
Soda moja kule kwenye vuvuzela. Mziki usife, soda imaliziwe.
We.
Mama ndani ya nyumba na wekundu wa Msimbazi.
Amina, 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 amina. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Jua ananiambia.
We celebrate.
Asante, asante. Wananiambia hivi.
We give you all the
Amina. Wanasema hivi, kuna mtu ana vuvuzela anajiita si Simba huyo.
We give you all the praise. We testify. We celebrate. Lord, we give you all the praise.
Amina, amina, amina.
We testify. We celebrate. Oh, Lord, we give you all the praise. You stood by me when no one could. Come on, say you are the love. You are the love that never leaves.
Vunja pochi, vunja kabati, vunja kabati.
I am here to testify, Lord,
Vunja kabati, vunja kabati. Haleluya.
of how you took away my shame.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu.
Now listen, you make something out of nothing.
Asante DJ, asante.
Hey, I can't deny your love for me.
Asante DJ, asante.
I can't deny your love for me. I'm in a loss for words.
Asante. Asante DJ, asante. Baba na mama, naombeni mtanivumilia, naomba msikae. Nikiangalia, nikitazama hapa, mama amependeza. Baba wamefanya nini?
Wamependeza.
Wamependeza. Sasa kupendeza kwao huku kuna kitu mimi sijakiona. Haleluya.
Amina.
Sijafanya nini?
Hujakiona.
Sijakiona. Sasa nataka hicho kitu. Tunasema hivi, baba mama bila
Tuwezeshe.
Baba zangu, ombi langu mimi kwenu kama mwanaenu, nakuja. Najua siwezi kwenda mbele bila kupelekwa. Lazima mfanye nini? Mnipeleke. Sasa kunipeleka kwenu, nataka mje mlete hapa. Haleluya. Nataka mlete, uwe na 500,000, uwe na milioni, uwe na milioni 10, kumwambia mchungaji leo namzawadia gari tena. Ni baraka kwako, ni utukufu kwako. Haleluya. Basi wakati huo wageni waalikwa, mnapokuja kuleta kitu hapa, chochote ulichokuwa nacho, lakini siwezi kuwapangia. Watu wote hauzoeleki. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni wageni. Karibuni, karibuni.
Mwambie tena baraka zako. Baraka zako hazihesabiki.
Tunawasubiria ninyi, tunawasubiria.
Wako hauzoeleki.
Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni.
Sema nini Baba?
Karibuni, karibuni, karibuni. Huwezi kueleza. Nakushukuru Mungu.
Hey, niseme nini?
Niseme nini? Makofi vigelegele kwa Yesu.
Bali ni
Amina, amina, amina. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, leo ni siku ya wamama. Bwana mama, ukikaa nikwambie tu kweli, unakuja kulipa hela hapa. Hapa nimekasirika, yaani nimefanya nini?
Umekasirika.
Mama ukikaa hivi, wewe kweli unaenda kwa mwanaume kuomba hela kwa mume wako, naomba uniwezeshe, umekaa? Inawezekana?
Haiwezekani.
Hiyo ni ukosefu wa nidhamu. Naomba tusimame wamama wote. Wamama wote naomba tufanye nini?
Tusimame.
Wamama tufanyeje?
Tusimame.
Basi baba na mama naomba mkae. Makofi na vigelegele kwao. Haleluya.
Sina hakika nitoboa, nimekuwa Ebeneza umenisaidia.
Hapo hapo.
Oh, Baba namuna gani? Oh, namuna gani?
Twende taratibu, taratibu.
Ipo siku namuna gani we Baba?
Nenda namna hiyo. Taratibu, usiende haraka.
Baba namuna gani? Baba, baba, baba. Namuna gani Baba? Nimekosea nini? Nakosa mimi.
Wakati huo ukiwa unadondosha pochi.
Kazi yako mimi niko salama, na njia nilizopita mie hazikuwa salama. Kama si kwa busara yako ningekuwa wapi?
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Uliruhusu niue ila ukaniponya kwa damu yako. Niko salama, niko salama. Le, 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 le.
DJ.
Le, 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 le.
Asante, asante DJ, asante. Asante, asante, asante. Basi baba na mama, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Hapo supu tayari na Pepsi ya baridi, maisha kurudiko vice versa. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele mara mbili. Haleluya. Sasa ratiba yangu inaniambiaje? DJ, asante, asante. Ratiba yangu inaniambia hivi, kanisa zima wanaenda kumpa kitimoto baba. Haleluya. Baba, kitimoto si unakula? Wewe tulia. Baba na mama, kitimoto si mnakula? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji pochi zije kwa wingi. Kanisa zima naomba mlete pochi hapa. Baba akitoka kitimoto jamani. Ehe.
Wamama wote tusimame, wamama wote. Chochote ulichokuwa nacho, chochote ulichokuwa nacho. Tusimame, tusimame. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wamama wote hamjatoka. Sio kwamba sioni jamani, hata kama mimi mfupi. Naona. Haleluya. Madam na kundi lako huko nyuma, naombeni mje huku mpe baba kishimoto. Haleluya. Haleluya. Nyimbo zinakuja. Zinakuja mzee. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Makofi kwa shangwe. Asante, asante DJ. Mungu awabariki. Haleluya. Mungu awabariki mliokuja. Nitakaporudia tena kuwataja hapo leo msije. Haleluya. Haleluya. Wanapendeza wapendezi.
Wanapendeza.
Sherehe inapendeza ipendezi.
Inapendeza.
Nasema inapendeza. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mje kwa kishindo kikali. Haleluya. Wamama mje kwa kishindo kikali. Haleluya. Wakati wa wamama wakiwa wanakuja, naombeni tusimame wote.
Surprise!
Tusimame, tusimame, tusimame.
Jamani wenzenu leo nimekuja na maua.
Wakati wakiwa mnacheza, wakati wakiwa wanacheza taratibu na zawadi zao, wamama wamekuja na maua, wamekuja na surprise kwa baba na mama.
Jamani wenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua.
Yeah.
Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Asante, asante. Asante kwa upendo. Karibuni kwa wamama, sisi tupo hapa. Hey! Ajili ya mchungaji wangu.
Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu.
Mchungaji wangu.
Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo.
Maua yangu mazuri. Maua yangu ya upendo. Kuonyesha upendo kwa baba na mama.
Maua haya yananukia manukato ya sifa.
Yananukia manukato yote.
Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana.
Maua yote ni ishara ya upendo kwa baba.
Maua yo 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 yo, maua le le le, maua la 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 la.
Hey! Yeah.
Waweza kumpa yeyote unayempenda. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda.
Tunapelekea baba na mama. Tunaonyesha upendo kwa watoto wao.
Ndio maana nimeona
Hey!
Mwenyewe. Yaani niko serious na amji kwenye mikesha. Anashtua kijoti. Bwana Yesu asifiwe.
Ndo nini? Ndo nini?
Kijoti. Ndio maana nimwambia nina pochi nene.
Aha.
Sasa anayeungana na mimi mwenye 5,000 tuungane hapa, mtaona. Mtaona live anacheza jamani, anashtua kabisa, yani sidanganya.
Ashtue.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mwenye 5,000 kama mimi aje, alafu mtaona. Nitamwekea mziki. Wewe Musa kwenye mkesha huko wewe.
Chagua mzuri.
Ngoja kwanza, ulikuwepo? Ulikuwepo? Hashtuki jote. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye 5,000 kama mimi tunataka Pastor Alam acheze, ambao hamjui kama anashtuka kijoti, nataka muone live.
Lakini ashituki kwa 5,000 bwana wewe, usidanganye.
Sasa tunaungana. Tunaungana. Katibu wa kanisa 5,000, Zainabu Ali 5,000, 10,000.
Hapo sawa. Iongezeke.
Alafu MC umeiweka pembeni 5,000 na wewe 15. Jamani, MC anatutanguliza sisi peke yetu, hamuoni jamani? Hamuoni?
Mjanja huyo.
Mimi namfuatilia muda mrefu huyu anajiweka pembeni.
Mjanja huyo, mjanja anatuuza.
15,000 tayari.
Usijali.
Katibu wa kanisa 5,000, 15,000.
Anatuuza.
Bado mtu mmoja 20,000.
Amina.
Tunataka baba acheze.
Amina.
Bado mtu mmoja, bado mtu mmoja.
Haya.
Mimi nataka muone, mshuhudie.
Yes, yes, huyo hapo wa pili, watatu.
Yes, yes, yes.
Njoo.
Oyo 20,000.
Leta.
Njoo tuweke hapa chini, afu muone mambo. Afu ndo mjue yupo kiroho, lakini kwenye kimwili napo kuna muda anajichanganya.
Uone.
Kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Bwana. Kwa sababu wewe ukifika kanisani unacheza kwa kiutakatifu hivi.
Amen.
Lakini baba anastua kijoti.
Imeongezeka, imeongezeka. Imeongezeka, imeongezeka. Mwingine aliyokuwa naye, mwingine aliyokuwa naye.
Mwenye buku, hata kama buku.
Mwingine aliyokuwa naye, mwingine aliyokuwa.
Hata kama buku, hata kama buku, hata kama buku.
Wewe.
Yaani Pastor Belo anasema lazima kikapu kijae, hata kama buku njoo.
Dogosha hapo, dogosha hapo.
Katibu wa kanisa 5,000, baba anatakiwa acheze.
Sio. Bado hajaleta.
Na pochi.
Bado simuoni.
Sikiliza, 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 sikiliza. Baba ananiambiaje? Ananikonyeza, anasema sisimami kucheza mpaka waongezee hela.
Usiuze, usiuze. Lazima ile yako kwenye simu mnaitoa hapa Pastor hivi. Mnaitoa, mtafute njia. Sisi tunataka baba acheze.
Lazima iongezewe baba acheze.
Imetimia nyingine unayo wewe, nyingine yes.
Imetimia? Kama imetimia tuwekee mziki mzuri.
Nataka tuone baba akishtua kijoti.
25,000 imetimia.
Tuwekee mziki mzuri.
Bwana ni kuzuri sana, sema amen. Daudi alicheza mpaka nguo zikadondoka, sema amina.
Yes! Yes!
Lakini haijatimia 30 hapa.
Nilisema mimi, nilisema.
Yeah. Leteni pesa. Mama na baba leo watacheza mpaka ikamilike 30,000.
Baba naona inamtosha peke yake tu. Sasa mama atampa nini?
Ya baba peke yake, bado ya mama.
Haitoshi.
Bado.
Jamani, mwenye kucheza kagoma akasema ongezeeni hela.
Leteni. Kwani hamtaki kuona jamani? Wekeni hela sasa.
Zileteni hizo.
Wazee wa kanisa, ongezeni hela hapa.
Wageni rasmi, tuongezeeni hela hapa kidogo baba acheze.
Wageni rasmi, ongezeni hela hapa. Hamjafungwa, sio wamama peke yake.
Akasema si mmemsikia, lakini kasema hachezi mpaka mziongezee hapa. Amina. Haya, nyie mtaka asicheze? Basi kama mnataka tusifunge acheze, leteni hizo hela au nifunge kipindi baba msimuone anapocheza. Zileteni sasa. Mimi nafunga. Pastor Veo, mimi nakaribisha ufunge. Leteni hela.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nayo furaha sana. Laiti ungefunua moyo wangu na furaha sana jamani.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuna wimbo nilikuwa nautaka hapo unaitwa Hakuna Surprise. Lakini sasa naona kama mmekosa. Mmekosa kabisa.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia umealikwa, ndoa akatangaza.
Siku hiyo iko furaha kubwa, si ndivyo? Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Yote haya ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Tunakamilisha Utatu Mtakatifu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Ninayo sababu ya kuwashukuru baba yangu na mama yangu, nawapenda sana. Wageni wetu waalikwa, karibuni sana, na washukuru sana. Wamama mlioandaa hafla hii, Mungu awabariki sana. Pale mlipopungukiwa, Mungu atawaongeza. Hebu tujishangilie. Mchungaji wetu anatupenda, anao upendo kabisa. Unaombewa na pesa unapewa. Hiyo ni nzuri, sio nzuri? Ni nzuri, sio nzuri? Na nauli unapewa. Ukija kanisani una nauli unapewa. Akikuona una shida unaombewa na pesa anakupa. Mimi nilipewa 5,000 hizi. 5,000 ngapi? Mbili nilipewa makao makuu. Kaniombea, kanipa na pesa. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Anatupenda, ndio maana na sisi tunakuonyesha upendo baba. Mbarikiwe sana. Amina. Na viongozi wote kwa pamoja ndio wameifanikisha hii shughuli yetu mpaka imekamilika. Wazee wa kanisa mpunge mikono, makofi na vigelegele kwao. Yes. Mashemasi wote mpunge mikono. Amina, makofi kwao. Wao ndio wameikamilisha hii sherehe mpaka leo tunamtukuza Mungu. Sema amina. Vile vile napenda kuwashukuru wote, wamama wote ambao tuko mpaka saa hizi tumepoteza muda kwa ajili ya kusherehekea hii hafla yetu ndogo. Wote mbarikiwe sana. Sema amina. Amina. Ukiongea sana unaweza ukaharibu, maana hata mimi nina furaha sana. Sema amina. Tendo linalofuata nitaombea pilau letu. Tuna pilau kuku, alafu mengine atamalizia MC wangu. Sema amina.
Ananiambia anataka kuombea pilau. Kweli sio vibaya sana, lakini mnajua baba na mama watakuwa wana neno la kusema. Haleluya. Haleluya. Lazima watakuwa na neno la kusema. Tutamkabidhi baba na mama. Unamaliza kabisa. Kabla hujaombea pilau wakabidhi kwanza.
Tazama tuko mbele zako saa hii tena. Tunakileta chakula chetu katika mikono yako Mungu wa mbinguni, ukakibariki, ukakitakase kwa damu yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa maana umetenda. Asante maana imekuwa, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujipigie makofi mazuri. Ongeza tena makofi mengine kwa Bwana. Awali yote namshukuru Mungu sana sana sana. Wakati wa mama akihubiri na kufundisha hapo, mtu mmoja alisema kusimama hapa mbele ni neema tu. Nataka nikwambie ni neema tu. Sema neema. Sema tena amen. Ni neema kubwa sana ambayo ni Mungu anatupatia hata hatukustahili. Kuna wakati unaweza ukaangalia hivi hawa kweli wanaweza kuwa wachungaji wetu kweli hawa? Stahili. Lakini ni neema tu ya nani? Neema ya Mungu. Sema tena amen. Sema tena amina. Lakini nataka niwashukuru kanisa kwa tendo hili kubwa ambalo umelifanya kwetu kama watumishi wa Mungu, lakini pia hasa kwa wamama. Tuwapige makofi wamama. Wamama ni jeshi. Makofi na vigelegele kwa ajili yao kama una furaha na amani. Haleluya.
Wamama mna nafasi kubwa sana kwenye ufalme. Mna sehemu kubwa sana. Na chochote unachokifanya kwenye ufalme wala hakipotei. Kuna wakati kinakuombea wakati umenyamaza. Kuna wakati kinazungumza mbele za Bwana wakati unalia umechoka. Sema tena amina kwa Bwana. Kile kitu ulichotoa kinakuombea, kinakusemea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba wamama, Mungu awabariki sana. Sema tena amen. Sema tena amen. Nasema kabisa kutoka moyoni kwamba haujapoteza, ila umepanda mbegu kwa ajili yako baadaye. Ni rahisi sana kwa asili ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kaona, jamani, mizawadi yote hiyo anapewa mchungaji. Yote hiyo maana mama mchungaji. Sikiliza nikwambie. Maandiko yanasema ni hatua kwa hatua. Sema tena amen. Leo hii tu Mungu ameridhia nyie wapendwa mlete hizi zawadi, lakini yeyote aliyetoa ataongezewa mara 100 kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Na mtu mmoja alifungulia kitabu cha Mithali 27 na mstari wa 18. Sema amina. Na ndivyo mtu aonavyo uso wa jirani yake. Chuma hunoa chuma. Sema tena amen. Unapotoa hiyo sadaka yako kwa ajili ya mchungaji, unanoa chuma, na kesho watafanya kwa ajili yako kwa namna moja au nyingine. Sema tena amina kwa Bwana. Chuma hunoa chuma. Anasema 18, yeye autunzaye mtini, yeye autunzaye mtini, anasema atakula matunda yake. Yeye autunzaye mtini atakula matunda, atakula matunda yake. Unatunza mtini, utakula matunda yake. Sema amen. Sema tena amen. Utakula nini? Utakula matunda yake. Sema tena amina. Na mimi ni maombi yangu ule matunda ya kutunza huu mti kwa jina la Umeleta heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeleta nini? Umeleta heshima kwa Mungu. Umeleta upendo kwa Mungu. Maandiko yanasema Yesu akauliza, watu wakamuuliza Yesu, Yesu, ni lini ulikuja kwetu uko uchi hatukuvika? Ni lini ulikuja kwetu una njaa hatukupa chakula? Ni lini? Akasema watumishi wangu walipokuja wakiwa na njaa hamkuwapa chakula, lakini waliowapa watumishi wangu chakula walinipa mimi. Yesu anasema. Kwa hiyo umemvika heshima Yesu. Sema tena amen. Na wewe Mungu akuvishe heshima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya machache ambayo nimesema kwa niaba ya familia yetu, mimi ni baba wa mke mmoja na tumefunga ndoa mchana kweupe. Sema tena amen. Yaani mchana kweupe. Wakati zawadi zinakuja, mke wangu akaninongoneza hapa. Nisema nisiseme? Niseme si ndio? Akaninongoneza ni kama kipindi kile cha nini? Send off. Lakini party sema kama send off. Sema tena amen. Akaninongoneza hapa. Leo ni send off. Sio send off. Tushapita huko. Hizi ni zawadi za mama. Sema tena amen. Lakini pale pale nikaambiwa kuna watu wanakwenda kuolewa hapa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakwenda kufanya send off kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Baada ya kusema haya, kuna wakati mpaka nilisikia kulia kabisa machozi. Lakini ni machozi sio ya uchungu, ni machozi ya furaha jinsi ambavyo mmeonyesha upendo. Sema tena amen. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Mungu awainue zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Hiyo furaha yako iwe timilifu kwa jina la Yesu. Vile mmenitendea mimi na nyie mtendewe vivyo hivyo Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru kwa ajili ya upendo wa kanisa hili, wa mama, wa baba, washirika wote. Mungu.
Kwa kumalizia neno moja, Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mama anaongea kwa uchungu sana. Sema tena amen. Yamkini labda ungeufunua moyo wake ungeona labda kuna kitu gani.